Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, amezungumza kumsihi mama mzazi wa Diamond Platnumz kwamba aache kuingilia mapenzi ya Diamond Platnumz na mwanae Zuchu bana, kwa maana kwamba mapenzi hayaingiliwi bana. Na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotiwa siku ya jana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kufuta posti zote ambazo alimposti mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba picha pamoja na video ambazo alimposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lengo na nia kutengeneza mazingira kumpromote mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na ukaribu na mtoto wake Diamond Platnumz, kwa maana kwamba ni mfanyakazi wa Diamond. Kwa hiyo vile ambavyo alikuwa amefanya kumpromote mwanadada Zuchu, alikuwa anampromote na Diamond pia, kwa sababu kile ambacho kinaingia kupitia Zuchu ndicho hicho ambacho anakipata Diamond kuwalea wao pale nyumbani. Kwa hiyo kwa uamuzi ambao aliufanya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana, kufuta picha pamoja na video ambazo alishawahi kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha mwanadada Zuchu, inaonyesha kwamba hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kutangaza tarehe rasmi ya kumuoa mwanadada Zuchu bana, kusema kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi pekee ambao atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, kulingana na kile ambacho alikizungumza kusema kwamba mwezi wa 11 atafunga ndoa na Zuchu, kusema kwamba huko ni mbali sana, atafunga ndoa na Zuchu mwezi huu wa tatu bana, tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo baada ya haya ambayo ameyazungumza Diamond Platnumz, yalipelekea kusababisha mama mzazi wa Diamond Platnumz kuona mwanae amekuwa ni mtu ambaye hamsikilizi hivi sasa, kwa sababu yeye alishaandaa mwanamke ambao alitakiwa Diamond Platnumz amuoe, anajulikana kwa jina la Sofia, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo aliripoti na kusema kwamba ndio mwanamke pekee ambaye anaendana na Diamond Platnumz kuliko wanawake wengine, kwa maana kwamba kuliko mwanadada Zuchu ambaye yuko naye hivi sasa. Sasa kwa nini amekuwa ni mtu ambaye amekiuka kauli ambayo alitengeneza mama yake na Diamond? Ndio hapo ambapo amepelekea kusababisha mama wa Diamond bana kumind na kuona kwamba Zuchu bana kuna kitu ambacho anakifanya kwa mtoto wake, na ndio maana akapandisha hasira na kufuta picha pamoja na video clip zote ambazo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha mwanadada Zuchu. Lakini kubwa zaidi alimlamba unfollow bana, kwa hiyo alimunfollow mwanadada Zuchu. Hata sasa hivi ukipitia kwenye ukurasa rasmi wa mama mzazi wa Diamond Platnumz hautaona Zuchu akiwa amemfollow tena kama mwanzo, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz kufanya tukio hili la kufuta picha pamoja na posti zote ambazo alimposti mwanadada Zuchu, zimemuibua mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, na kumsihi mama mzazi wa Diamond Platnumz ya kwamba asiingilie mapenzi bana, mapenzi huwa hayaingiliwi. Hata yeye pia anaumizwa juu hiki ambacho kinaendelea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mwanae na ilibidi Diamond aende kujitambulisha kwa Zuchu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kulingana na mitandao ya kijamii kila mtu anazungumza kusema kwamba Zuchu ni king'ang'aniza na mng'ang'ania Diamond Platnumz, hata yeye pia anajisikia vibaya, kwa maana kwamba kwa mtoto wa kike bana kumng'ang'ania mwanaume inakuwa sio kitu kizuri, kwa maana kwamba mwanaume ndo anatakiwa mng'ang'anie mwanamke katika swala zima la kuja kumtolea mahali na kumuoa, lakini hakufanya hivyo Diamond Platnumz, ameonyesha kama dharau vile, na wala hakuwa atakuja kujitambulisha nyumbani. Kwa hiyo mbona mimi nimekaa kimya, kwa nini wewe umekuwa ni mtu ambaye una shout kila siku bana? Hicho kitu sio kizuri bana, mapenzi hayaingiliwi, ni bora tuache wao wenyewe mpaka pale ambapo atakapofikia kuona ya kwamba sasa wanahitaji baraka za wazazi, ndio sisi tuwabariki, kuliko hiki ambacho unakifanya hivi sasa mzazi mwenzangu, sio kitu kizuri. Ni maneno ambayo aliyazungumza mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, akizungumzia tukio hili ambalo amelifanya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra kufuta picha zote pamoja na kumunfollow mwanadada Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram bana. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wawili hawa Diamond Platnumz na baby mama wake Zuchu mpaka sasa hivi hakuna walichozungumza chochote zaidi zaidi. Tulisikia siku ya juzi Diamond Platnumz alizungumza kusema kwamba hautaweza kupata chochote kile kutoka kwa mama yake na mama mzazi wa Zuchu juu ya penzi lao, kwa sababu huenda kuna kitu ambacho labda aliwaambia, kwa sababu waandishi wa habari bana tumekuwa ni watu ambao tunatamani sana kuelewa hiki ambacho kinaendelea, kwamba ni kiki au ni kweli hii vita inaendelea baina ya mama mzazi wa Diamond na mama mzazi wa Zuchu, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakitupiana maneno kila siku kwenye mitandao ya kijamii, wengine kusema kwamba hizi ni kiki ambazo ameziandaa mwenye Diamond.
Platnumz baada ya kuzungumza kauli hiyo kusema kwamba hamtaweza kupata ujumbe wowote au habari yoyote kutoka kwa mama yangu au mama yake na Zuchu kwa sababu hawana kitu chochote ambacho anakijua juu ya mahusiano yetu bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana, watu kusema kwamba huenda ikawa labda Diamond Platnumz kile ambacho watu wanazungumza kwamba amekuwa ni mtu wa kiki, huenda hiki sasa ndio kinajidhihirisha hapa ya kwamba Diamond Platnumz bana sasa hivi maisha yake anaendesha kwa kiki sana kuliko maisha ya muziki kama zamani bana. Ndio maana ameamua apite na upepo huu ambao unampa trending sana yeye na mwanadada Zuchu bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nimekusogezea hapo mpenzi wa Dongo Media kwamba mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa amemchamba mama mzazi wa Zuchu, amini wa Diamond, na kumchana makavu kumwambia kwamba mapenzi hayaingiliwi bana, ni bora awaache Zuchu na Diamond waendelee kuwa wapenzi mpaka pale ambapo wao watakapojisikia sasa kuja kujitambulisha kwao kama wazazi bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tukio ambalo amelifanya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana, Mama Dangote aka Bi Sandra, unaungana naye baada ya kufuta picha zote za mwanadada Zuchu pamoja na video clip ambazo alipost kuonesha kwamba kama vile amechukizwa na kauli ambayo alitoa Diamond Platnumz ya kwamba atamuoa mwanadada Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mama mzazi wa Diamond Platnumz ni kitu sahihi kweli, au kile ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kumsima Mama Dangote ya kwamba awaache watoto wenyewe mpaka pale ambapo watakapojisikia kwenda kujitambulisha kwao kama wazazi? Unaisha kwamba ni kitu kizuri kweli ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu bana kwa kumsima mama mzazi wa Diamond Platnumz juu ya hiki ambacho kinaendelea kufuta picha pamoja na video clip ambazo aliposti za mwanadada Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Tunakushukuru kwa time yako toka tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo sasa kwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.